Nderemo na vifijo vilitawala leo kwenye uwanja wa mji mkuu Monrovia nchini Liberia wakati wa hafla ya kuapishwa kwa rais mpya wa nchi hiyo George Weah. Akizungumza baada ya kuapishwa mbele ya kandamnasi iliyofurika uwanjani hapo na uwakilishi wa Umoja wa Mataifa ambao wiki chache zijazo utafunga milango ya mipango yake ya kulinda amani nchini humo baada ya kuwepo kwa miaka 15. Mwanakabumbu huyo nyota wa zamani amesema.
I have spent many years of my life in stadium, but today is a feeling like no other.
Nimetumia miaka mingi ya maisha yangu kwenye uwanja wa kandanda, lakini leo hisia nilizonazo hazilinganishwi na chochote.
I am overwhelmed with the crowd and the energy here today, and I guarantee you, when we finish, there will not be a winner or the loser.
Nawahakikishia, tutakapomaliza hakutakuwa na mshindi na aliyeshindwa. Leo hii sote tunavaa jezi ya Liberia.
Today we all wear the jersey of Liberia.
Weah ambaye anamrithi Bi Ellen Johnson Sirleaf, rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini humo baada ya miaka 70, ameushukuru mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMIL kwa juhudi zake za kurejesha amani na usalama baada ya vita mbili za wenyewe kwa wenyewe zilizodumu kwa miaka 14 tangu mwaka 1989 hadi mwaka 2003, akisema.
We stood with the United Nations at its founding when it was just an idea driven by ideas.
Tunasimama na misingi ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa.
Then in our darkest day, the UN stood with us.
Wakati tulipokuwa katika siku za kiza, Umoja wa Mataifa ulisimama nasi.
The UN peacekeeping mission have ensured unbroken peace within our borders for more than a decade, and we only a task for peacekeeping program of the UN organization, which will continue in key sectors such as education, health, and agriculture.
Mpango wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa ulihakikisha unadumisha amani katika mipaka yetu kwa zaidi ya muongo, na punde utadhihirisha imani yao kwetu kwa kubadili jukumu lake kutoka ulinzi na amani na kugeukia programu za Umoja wa Mataifa ambazo zitaendelea katika sekta muhimu kama elimu, afya na kilimo.
Ending the peacekeeping mission successfully is something which all Liberians and our partners should take great pride.